Walinzi na mlinda mlango walipambana kuondosha hatari, lakini ikamkuta kwenye mguu wake wa kulia Mohamed Daham ambaye hakufanya makosa wala hakuweka jizi, akapiga mpira kwa kushindilia mno na kujaa kambani kwa kuandika goli la kwanza. Ni 2-1, Tanzania 2 Kuwait 1. Dakika ya mbili sasa wamerejea kwa moto mno Kuwait. Kama walizani kwamba ni dodo chini ya mbuyu Tanzania, basi hiki ambacho kinatokea kipindi cha pili pengine kinawapa majibu tofauti. Yule yule aliyefunga goli la kwanza Mohamed Daham ndio anafunga goli la pili akitumia makosa ya mlinda mlango Yakubu Suleiman. Angalia mpira ambao ulionekana kama hauna madhara na ulikwisha ingia kwenye 18 kiasi angeweza kudaka au kufanya uamuzi sahihi zaidi Yakubu Suleiman, lakini akaamua kuondosha, akachimba nyasi na mpira haukuondoka kwa kasi aliyotamani, na Mohamed Daham anaiandikia Kuwait goli la pili na goli la kusawazisha. Kuwait 2 Tanzania 2. Uwanja na mpira huko nje ya touchline, wanarusha Kuwait. Mchezo kwa mkono, mpira ni wa kutenga, umetishia Mohamed Daham, goli la tatu wanaandika Kuwait. Mpira wa kutenga wa Mohamed Daham kwa mara nyingine unakuwa na madhara, na huu unakutana na mguu wa Yusuf Nasser ambaye muda mchache uliopita alionekana akipokea maelekezo kutoka kwa kocha Helio Sousa. Miguel Gamondi anajiuliza hiki nini? Kipindi cha kwanza timu yake ilikuwa bora kiushambuliaji na kiulinzi, lakini kipindi cha pili wanaruhusu magoli matatu. Mpira ambao ulichezwa kwa mkono na Novatus Dismas, mfungaji wa magoli mawili Mohamed Daham akapiga mpira wa kutenga, walinzi wakiwa wamezubaa, akakatiza Yusuf Nasser. Mbinu nzuri ambayo anaitumia Kuwait. Walisoma nini ambacho walikosa kipindi cha kwanza, na ndio.